Evening and what's up, everybody. I hope you're doing good and that everything is okay. I hope that God has taken good care of you and that God has taken good care of your families. And it is my hope and prayer that this video is going to find you guys in good health. Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case you're watching me for the very first time, my name is Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support. Thank you so much for everything, guys. I don't take it for granted. Thank you so much for being part and parcel of this beautiful journey, guys. I appreciate you so much. To my returning subscribers, thank you so much for coming back. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support. You guys, I love you so much. To my new subscribers, please feel at home, feel appreciated. This is a home of positivity, and you shall say that giving up is not an option. The woman you see on the screen is none other than Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Mine is just to update you and tell you what is popping, what is trending online, because that is my job. Hii video hata haina points 1, 2, 3, 4. Because this video, yo, fans wanga wasahau vitu. And it's a big lesson even to Kenyan celebrities. Sometimes ukifanya kitu, usiwahi fanya kitu ukidhani at fans watasahau wa move on. Kuna place unafikanga ukiwa down kabisa ukidhani watakuhurumia. Badala ya kuhurumia, wanakukumbusha vitu zenye ulikuwa unafanya. There is this story that refused to trend. Yet it is truth. The bitter fallout between Jack Ogaga and Tumbili. Amongst all the people, Jackie Ogaga and Tumbili. Mpaka Ogaga akapost picha ingine inakaa ya monkey, akasema ati asiulizwe vitu za Tumbili tena. Do you know that is a very bitter fallout? I don't know why that story never trended. A lot of people, you see, by the way, kutoka kitambo, people have been believing that Tumbili is part and parcel of NGC, admin group and everything, of which I can't confirm because sijui hata kama mi ni ukweli, sijui kama ni ukweli ama ni uongo. But ladies and gentlemen, hii video nataka kuambia ukweli yenye hampendi. Najua kitambo usikize hii video mwisho, watu wengi watakuwa msha record, msha download, mshatumia Jackie Ogaga. Lakini wacheni waambie ukweli. Jackie Ogaga na Tumbili waliachana. And I can tell you for sure that that separation was super messy. Because it has been a minute before we see these people that once loved others like together. I read a lot of comments from pseudo accounts saying that Tumbili hatuwezi muhurumia, kwanza sisi timu ya Gulf, Tumbili alitudharau sana. That is why nilianza hii video na kuambia kama wewe ni celeb ukifanya kitu kwa mtandao, usiwahi dhani ati watu watasahau. Time uko chini kabisa, unahitaji hao watu wasimame na wewe, unahitaji wakusaidie, wasimame na wewe, wakuombee, wakupige hiyo support, bado tu wanakukumbushanga ile mambo yenye ilifanyika. When Jackie Ogaga alipost hiyo mambo ya breakup, one of the people that commented was Obinna, and Obinna was like, "Nini tena yawa?" And Jackie answered something. Jackie answered Obinna ati wakudumu atadumu tu, wakujileta na kudumu watadumu tu. That's what she answered. From that day you have not seen Tumbili and Jack Ogaga together. Yes, yet these are the people that once loved others. You see, there is something that I told Tumbili. Unajua mimi nikisemanga vitu watu wananidharau wingi, naosha choo bla bla bla, stories za upuzi. There is a statement that Tumbili made. Sana sana on ladies that work in Gulf countries. Mnajua kama tungekuwa sote tuko na tunaweza pata opportunities sote nyumbani. Kama sote tungekuwa tunaweza kukua mabloga ama to flourish in a specific places. Wote tungekuwa tu tuko nyumbani. Na mimi nawaambianga kila siku, guys, ndio upate mtu ameacha familia yake. Hii leo kwa hii video acha nitetee Team Gulf. Juu niliwahi ambia Tumbili but akaichukulia in a very bad way. Ndio upate mtu ameacha familia yake. Mtu unaachanga mpaka watoto wako. Do you think you will be happy living? Like for me, I have one daughter. Do you think it feels good leaving your daughter behind? Who will want to do such a things? Who will want even to take such a like bold moves? Nobody. But at times, like situation inakuforce.
And again, you see some celebrities thinks ati kila mtu mwenye ako Gulf countries hakusoma. Some of us ni vile tu we didn't get that opportunity. We are very bright upstairs. But kuna kuanga na hii watu mentality ya kudharau watu wanafanyanga kazi Gulf. That is why nimewaambia tena, wacha nirudie. Ukifanya kitu kwa mtandao, be very careful of what you are saying or what you are doing. Kwa sababu by the end of the day watu watakukumbusha tu. People will just remind you. People will just tell you, unakumbuka ulifanya hii kitu na hii kitu na hii kitu. People believe sijui mtu mwenye ako ni kuna celeb tena ashawahi sema ati na natumia historia Tumbili ndio ikuwe hata mfano kwa celeb wengine. Kuna celeb Kenya ashawahi sema ati watu wenye wanafanya kazi Gulf countries wako tu na t-shirt moja. When that gentleman broke up with his girlfriend, people are just celebrating. Yet this was a young family trying to come up. But people don't care because you once uliwahi wadharau. Now back to Tumbili, guys. Tumbili na Jack Ogaga wamekuwa pamoja. But at some point, because I know Jack Ogaga watches this platform, I was very disappointed. Sometimes back when kulikuwa na story ya Tumbili with some fans. Then I was like, you see, at times when I see people like Jack Ogaga, they are not just friends even with Bebii. Like these are the people that even Bebii will consider as sisters. At time unajiuliza kama uko na mtu wako anaongea vitu kama hizi kwa beshte yako, like mbona usimkataze tu publicly? So the fact that again, even in the midst of all those, she just remained quiet. She didn't even say anything. Yet chats were all over on TikTok. No wonder hii story ilifai trend, haikutrend. Even Nairobi Gossip didn't bother posting it. But ladies and gentlemen, what do you think made these two people to part ways? Because ndio girl child apost picha ya Tumbili ya Kamangi. So mliona wale mnafuatanga Jack Ogaga. It means maybe it was messy at some point. And maybe they could not even solve it, let's say, by themselves. Maybe it was not working. And the best thing they could do is to cut it off. Be like, yo, hapa mahali nimesukuma imetosha. Wacha niwachie hapo. But why do you think, guys? Fans didn't even bother. Sijui nini ilifanyika, nini ilifanyika. Unaona vile fans walifuatilia story ya Jing'ang'a na Vin Flavor. Unaona vile fans wanafuatilia. Alafu guys, wacheni niwaambie. Watu mnatembeza rumors sijui Rapudo na Amber Ray waliwachana. Stop misleading people online. Who told you waliwachana? These people, you see them coming in the morning from the same house, doing things in the same house, alafu nakuja huko kwa mtandao kusema sijui wameachana nini. Like vitu zingine, I keep telling people, by the way, inafikanga place kwa maisha, you don't do things for views and likes. At times you just be human and you stop spreading such a fake propaganda. Wacha turudi kwa Tumbili na Ogaga. Kwa nini unadhani hata fans hawakushtuka na hizo story? Hata tu kufuatilia, hakuna mwenye alifuatilia. Hata kwa TikTok hakuna mtu alikuwa anaongelea hiyo story. Number one reason, and it is very unfortunate. By the way, sijawahi jua Tumbili atawahi fanya aje. Like wasee wasahau. The fact that Tumbili once said whatever I've just mentioned in this video. Do you think people will forget? Do you think utadharau kazi ya mtu alafu mtu asahau akuache tu? Mtu asahau akuje tu achekecheke na wewe? Hakuna. People don't forget. The second reason, ladies and gentlemen, why fans didn't even bother is the chats that were circulating online between Tumbili and fans discussing about Bebii and her management team. Hiyo story iliudhi watu kabisa, like iliudhi watu. Hiyo ndio ukweli. Najua hampendangi kuambia ukweli, but hiyo ndio ukweli. Hiyo story ilibore watu because people are like, wait, why do you do things like this? Yet this one is like your little sister. Why do you do like this to your little sister? People are just bored. Wasee walikuwa zile za ai, like mbona anafanyia hivi Bebii na Bebii ni kama sister yake mdogo. I don't know what you think, ladies and gentlemen. Hata mimi nimeshindwa kuongea cha kusema vile nyinyi mmeshindwa cha kusema. Bye bye.